Mafahari wawili wanaweza wakakaa kwenye zizi moja, kwa sababu Cedric KAZE alikuwepo pale Yanga kama kocha mkuu na baadaye amekuja kushushwa kuwa kama kocha msaidizi, wakati Nabi akipanda kuwa kocha mkuu wa timu hiyo. Sasa chanzo changu makini sana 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 sana, inaelezwa ya kwamba kumekuwa kama na sintofahamu hivi baina ya Cedric KAZE pamoja na Nasreddine Nabi. Ndicho kitu ambacho kinachagiza haya matokeo ambayo yanapatikana ndani ya kikosi, maana benchi la ufundi likishindwa kuelewana mpwa, ni lazima kila mmoja anaingiza falsafa zake tofauti na za mwenzake. Huenda ikawa kuna tatizo lolote hapa kati ambalo linaendelea, kama chanzo changu makini ambacho kimenieleza.
Kimtazamo, I could be wrong. Wanachoenda kufanya pale sio kwenda kumsaidia kocha mkuu percent. Hawa ni watu ambao wanakwenda kama kulinda interest za management ambazo ziko juu. Again, I stand to be corrected. Ndio maana Tanzania kwenye Simba, Yanga na Azam ni vigumu sana kocha mkuu kupewa nguvu ya kuja na wasaidizi wake wote.
Okay.
Yaani pale Simba unaweza ukaajiriwa kama kocha mkuu, msaidizi utamkuta, utapewa.
Ndio.
Yanga Afrika utaajiriwa kama kocha mkuu, msaidizi utapewa. Azam FC utaajiriwa kama kocha mkuu, msaidizi utapewa kwa sehemu kubwa.
Ndio.
Na sababu ya msingi, hawa makocha wasaidizi ni kama wanaenda kummonitor sasa na kumcontrol kocha mkuu, yani ndio daraja kama la kocha mkuu na viongozi ambao wapo. Ndio maana
Ngoja Oscar, twende taratibu. Kwa tafsiri hiyo, kocha msaidizi katika timu anakuwa na nguvu kuliko kocha mkuu.
kwa sababu anaonekana kuwa na bondi kubwa na management. Yaani huyu ndio bridge kati ya kocha mkuu na management, wakati kimsingi huyu walipaswa kuwa watu ambao kazi yao kubwa ni kumsaidia huyu kocha mkuu kwenda kutimiza malengo ya taasisi.
Ndio.
Again, huu ni mtazamo wa kwangu wa namna ambavyo nawaona makocha wasaidizi Tanzania, hasa Simba, Yanga, Azam, role yao kubwa ni hiyo.
Ndio.
Watu wengi walikuwa na hoji pale Simba, makocha wengi wamekuwa wakiondoka. Suleiman Matola yuko pale.
Anabaki. Yes.
Matola mimi is my brother and good friend of mine, but na his kwenye mtazamo wa kwangu na namna ambavyo naziona siasa za mpira wetu, makocha wasaidizi kwenye vilabu vyetu hivi vikubwa wote wako pale kujaribu kumpunguza nguvu kidogo huyu kocha mkuu ambaye yupo. Kwa hiyo hata ukisikia watu wamevutana mashati, imetajwa hivyo, wamepishana kauli, ni kwa sababu mmoja anailenga timu na mwingine anafanya kazi za management.
Watu wamekunja za management. Tarehe 20 April.
Nadhani ni sawa tu kama target yao ilikuwa ni kwenda group stage.
Lakini tumtazame Nabi huyu huyu.
Unajua issue sio, twende polepole.
Ndio Oscar.
Issue sio mapema wala haraka. Yako malengo ambayo yanaweza katimia ndani ya wiki ya kwanza tu. Kwa mfano, Yanga aliondolewa kwenye Champions League msimu uliopita kwenye preliminary round. So kama malengo ya taasisi ilikuwa ni kufika group stage, aliondolewa ndani ya wiki ya kwanza. Manake malengo ya taasisi yalianza kufeli wiki ya kwanza. So wakimuondoa kwa sababu ya kutotimiza malengo, hakutakuwa kuna shida yoyote. This time amekuja, ameondolewa raundi ya kwanza. Jana tulikuwa tunazungumza hapa nikasema, Esther, hauwezi ukasajili wachezaji 12 wa kimataifa.
Ndio.
Msingi wa TFF kuiweka hii kanuni ni kuvisaidia vilabu vyetu vipate top quality players wa kwenda kushindana Afrika na kusogeza timu zetu mbele. Sasa kama tunaweza tukasajili wachezaji 12, tuna timu 4, timu tatu zikatoka kwenye hatua za awali, hawa wachezaji 12 wa nini? Sisi vilabu vyetu bado havina uwezo wa kupata top top players ambao wako Afrika. Matokeo ya wachezaji wengi wanaosajiliwa Tanzania wa kigeni umri wao is around miaka 30. 90% ya hao wachezaji wanasajiliwa bure, wanasajiliwa mikataba yao ikiwa imeisha. Tuna wachezaji wachache sana ambao vilabu vyetu vina weight ya kwenda kuvunja mkataba. Kwa hiyo tuiondoe hii kanuni, tupunguze. Badala ya kusajili wachezaji 12, ni bora tusajili wachezaji 5, 6 ambao wana quality. Ukiwa add na hao wachezaji ambao ni local, we can move forward. So sioni mantiki yoyote. Yaani mimi Nabi sio hata mechi ya Oktoba 23. Kama target ni malengo, kwa sababu hakuna tofauti yoyote.
Ndio Oscar.
Ukifungwa na Mbeya City unapoteza alama 3 kwenye ligi.
Ukifungwa na Simba unapoteza pia tatu.
Wanasema always next time, kwa hicho ndicho kikubwa, lakini Oscar tulia.
Next time si ndio hii.
Yaani sawa, najaribu tu kuwaza ya kwamba Nabi huyu namna ambavyo alipokea Yanga mpwa, sote tutakuwa mashahidi.
Alianza na Rivers United.
Yanga haikuwa kwenye fomu nzuri. Nabi akajaribu kuileta Yanga ikawa Yanga ya ushindani mpaka anakwenda kucheza mechi za ligi, anaondoka timu ikiwa haijafungwa mchezo hata mmoja. Yaani alijaribu kufanya,
Yanga haikufungwa, iko unbeaten.
ilikuwa sawa.
Yanga iko unbeaten. Kuna siku moja niliwahi kuzungumza hapa.
Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo vinawadanganya Yanga ni kuwa unbeaten. Unanielewa?
Ndio.
Ni sawa darasani mtoto wako ni wa kwanza. Na kwa sababu ya position wewe uko kwenye comfort zone wakati ana wastani wa 50. Lakini kwa sababu tu darasani hakuna mtu mwenye 60, yeye anakuwa wa kwanza. Yanga wako unbeaten, lakini kuna vitu vingi sana vimefanya kuwa unbeaten. Wote tunajua mwaka jana walicheza mechi na Namungo.
Sawa.
Yanga angekufa ile mechi pale. Sawa? Ikatokea aliyotokea, akapewa penalty dakika za jioni akasawazisha. Yanga alikuwa anafungwa. Yanga alicheza mechi Kigoma na Ruvu Shooting. Yanga alikuwa anakufa kule. Yanga akachomoka. Kwa hiyo kuna scenario nyingi sana ambazo Yanga angeweza kufungwa tu. Unajua unaweza ukawa na timu bora na ilifungwa.
Sawa, na pengine Nabi ana muda zaidi wa kuweza kukijenga kikosi chake cha Yanga na hasa kuelekea kwenye michuano ya kimataifa.
Unaijengaje Yanga kwa Bigirimana? Yaani aina ya wachezaji uliokuwa nao, do you see the future?
Wapo akina Aziz Ki
Waweke wachezaji 12, tuanze na wachezaji waweke wote 12 mezani.
12 tuwahesabu ama
Niambie wangapi unawaona kwenye season 3 4 watakuwa bado na moto pale Yanga Afrika.
Of course ni wachache.
Sasa where the future? Ungekuwa na kina Peter Banda wako 8 kwenye timu, unasema hawa with time. Unaona kina Msheri, kama generation ya kina Msheri ni ya kina Kibwana, Shomari Kibwana, unaona kabisa kuna vijana wanatengenezwa wa kuweza kusogea kesho.
Ndio.